Leo tujifunze namna ya kuweza kuepukana na changamoto ya tatizo linalojitokeza kwenye Google Drive, tatizo ambalo watu wengi nimeona wamekuwa wakilalamika kwayo kwamba wanapojaribu kufungua ama kuplay Google Drive files, especially video, maana ya movie, zinakuwa zinasema kwamba this video is still processing, na hicho kitu kinakuwa kinaendelea kuwepo kwa muda mrefu bila kuplay video kama ambavyo mtu anakuwa anahitaji au kama ambavyo iliwahi kuwa before. Changamoto hii imekuwepo kwa siku za hivi karibuni, especially kwa drive za hivi karibuni. Wanaonunua drive za sasa wanakutana na changamoto hii, na nadhani ni kwa sababu ya mambo ya update za Google Drive and Google wenyewe wanakuwa wanafanya update ambazo ndo zinasababisha changamoto kama hii. Okay. Sasa tutakuwa na episode ama mteja wako atakuwa na episode ambazo ameshaziandaa kama hizi hapa. Za kwangu hizi hapa. Tutakwenda kuangalia changamoto hii ni nini na tunaweza kuisolve kwa njia ipi. Okay, tujaribu kufungua hii episode. Unaona kwa chini inakuandikia kwamba we are processing this video, please check again later. Na hata kama ukikaa muda gani ukirudi bado still utaona inakuandikia vivyo hivyo. That means haiwezi kubadilika that time. Sasa imagine mteja anataka kuplay hiyo video, umemtumia link ambayo ina episodes ndani yake, alafu anataka kuplay that video, afika inamletea changamoto hiyo. Maana ni kwamba atakurudia wewe mara kadha wa kadha, yeah, akikuuliza kwamba what can I do, nifanyeje, nifanyeje. Kwa hiyo either aamue kudownload moja kwa moja ama afanye method hii ambayo tunaenda kuelekezana nao. Hakikisha una Google Drive, Drive ndio hii hapo kwenye simu yako ama device yako. Hapa tunaelekeza zaidi watu ambao wanatumia simu. Kama unahitaji version ya nini, version ya PC ya maelekezo haya, kwamba how can you do that? Basi nitakuelekeza. Bonyeza dot tatu hapo juu, kisha play episode yako ambayo inagoma, bonyeza dot tatu hapo juu. Hapa chini kuna copy link, kuna make a copy and send a copy. Alafu ukiangalia kwa juu kidogo kuna kitu kimeandikwa make available offline. Make available offline pia inaweza ikatumika, lakini it's kind of like una download kwanza na nini, alafu una download offline alafu una play. Sasa sisi hatutumii hiyo, badala yake kuja kutumia kitu kinaitwa open with. Open with, utabonyeza open with, utakutana na hizi player iko hapa, itafunguka player kwenye device yako. Kama zipo player lazima itakuja itafunguka katika mfumo kama huu hapa. Mfano mimi nina hizi hapa na video player, alafu nina ES Media Player, alafu nyingine na Luck Video. Zote hizo ni player. Unaona? Alafu pia nina X player, tena nina SP player, alafu pia nina VLC player. Zote ni player. Hata ile photos, ile ndio photos kwa maana ya Google Photo pia inaweza kutumika kama player. Tujaribu kutumia VLC and let's see. Tuone je itafunguka and how long will it take. Sometimes inaweza ikachukua muda kidogo depending on how your internet speed is. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini the difference hapa ni kwamba yenyewe hai download, ile inafanya processing ambayo imeshindwa kufanywa na Google Drive. Okay, let's repeat the process. Naona kama ime crash. Okay, let's just repeat the process again. VLC.
Boom, this time around imefunguka. Sawa. This time around imefunguka, imeplay. Nimemute sauti, lakini unaweza ukaona kwamba imeplay. Kwa hiyo basi unaweza ukatumia njia hii kuplay video zako kadha wa kadha, au kumwelekeza mteja atumie njia hii kuplay video zake. Ambacho unapaswa kumwelekeza ni kwamba hakikishe tu kwenye simu yake ama device yake yuko na players mbadala, video player mbadala ambazo anaweza kuzitumia like VLC Like Player. Nadhani hapa challenge kubwa itakuwa ni internet speed. Mazingira niliyoko kidogo yana shida ya internet. Now let's try to switch kutoka kwenye Wi-Fi to normal data, I mean normal internet data, tuone kwamba how it's gonna be. Okay, remember nimekwambia yani muda wa kusubiri inategemeana sana na how your internet speed is. Ndio itakuwa faster ama itakuwa slower kulingana na connection yako. Sasa tumezima data, I mean Wi-Fi, and tumeconnect data ya kawaida, and let's just try to see how it's gonna be. Kwa hizi nafungua, naona zote zina play. Sasa tutafute episode ambayo itakuwa inaleta mushkil, ili tujaribu kwa normal data tuone if it will work out. Okay, tumepata hii hapa, tujaribu kuifungua, open with, tutumie video player, and then let's wait and see. Okay, hii naona imefunguka, imekubali kufunguka kwa video player. That's it. That's it. Kwa hiyo unaweza kutumia video player yoyote ambayo uko nayo kwenye device yako ku access hizi videos za Google Drive in case zinaleta changamoto kama hiyo hapo. Kwa hiyo it's very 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 simple. Let's try this too. Let's try this one too. Tuone, tujaribu tutumie nini? Let's try Google Photo and see. Okay. Hii hapa imekubali pia kwa kupitia Google Photo. Kumbe unaweza ukatumia pia Google Photo. Ipo ni application ambayo imekuwa built in na Google automatically, ipo kwenye karibu kila device, and for the case kwenye device yako ama device ya mteja haipo, basi utamu advice kui download kwa sababu inapatikana Play Store application hiyo. Now labda tujaribu kuangalia video hapa. Ninatamani kuangalia video ambayo ni kubwa kidogo, ambayo tunaweza tukaplay ikawa inaleta shida. Hii ni wageni wa kijiji, let's try that.
Let's see, open with. Tutumie nini? Tutumie nini? Tutumie this time around. Okay, kuja tujaribu hapa tuone kama ita play. Lengo na dhumuni ni kuhakikisha kwamba mteja ambaye ni mlaji wa mwisho anapata huduma ya yeye kuangalia video, yani hatukwami au mteja hakwami, hata kama atapata changamoto ya kudelay kidogo, but ataweza kupata huduma as normal as usual. Okay, hii pia imefunguka, so you can see. Nadhani sasa lengo ndio lilikuwa hili, na mpaka hapa tulipofikia naweza kuthubutu kusema kwamba lengo tumelikamilisha. Sidhani kama kuna mdau au mtu mwingine atapata changamoto ya namna gani ya kuplay video ambazo zimeleta mushkil, zimekwamia kwenye sehemu ya processing kwa sasa, kwa sababu tayari tumekwisha elekezana ni namna gani ambavyo unaweza kuiruka ama kubypass changamoto hiyo. It's very very simple, na option hii ni built in kwenye Drive. Wanakupa option ya open with, unaenda kwenye open with and then you select the desired player ambao unataka wewe kutumia. Utachagua yoyote tu ndani, utachoose. Ukimaliza ita load a while, itafanya processing yenyewe automatically, baadaye itafunguka, ita play video kama jinsi ambavyo ulikuwa unahitaji au mteja alivyokuwa anahitaji. That's it. So you can see that it's very very simple, ni rahisi sana. Kwa hiyo nadhani hakuna mdau mwingine atakayekuwa anapata changamoto hii as long as umekutana na hii video. Okay? Kwa hiyo utajaribu, utafanya mazoezi wewe mwenyewe kwa kutumia video tofauti tofauti within your drive, kwa kutumia device kwa maana ya simu and yeah. Kwa hiyo kama people mtakuwa interested na labda kujifunza zaidi kuhusu Google Drive, naomba tuwasiliane, naomba tuchekiane, uta drop down the comment, utaweka maoni yako kama uko ndani ya group letu la movie, utaweka comment, utasema ni nini ambacho unatamani tujifunze, alafu tutaelekezana. That's it. Niko hapo kwa ajili ya kuwasaidia, niko hapo kwa ajili ya kuwaelekeza. Japo tupo hapa kwa ajili ya biashara, lakini pia tunaelekezana pale tunapokuwa tunakwama, changamoto zinapokuwa zinajitokeza za hapa na pale. Na kama umetizama video hii kutoka YouTube, make sure kama una drop down the comment kwenye comment section, hakikisha unaweka maoni yako hapo, you like the video, na pia unaweza ukashare kwa wadau wajanja wengine ambao wanatamani sana kujua kuhusiana na masuala ya Google Drive, waje tuweze kudiscuss pamoja, tuone kwamba ni namna gani tunaweza tukaendelea kupata knowledge kuhusu Google Drive. That's it for today. Sidhani kama nitakuwa na mengi zaidi ya kuendelea nanyi. Tukutane wakati mwingine pale ambapo Mwenyezi Mungu atajalie, and let me say goodbye.